Mchezo huu ambao umemalizika hapa. Lakini wapo mashabiki wa Simba ambao pia na wenyewe wamejitokeza eneo hili, tupate nafasi ya kuwasikia kutoka.
Wameshaona uzuri wa Gamondi uko wapi, madhaifu yake yapo wapi. Benchi la ufundi pamoja na uongozi wamekaa, wamekubaliana, wameona kuanzia kipande hiki tulipofanya na Gamondi panatosha, wakaachana naye. Asante sana ndugu.
Bwana, namna gani ambavyo umeutazama mchezo wa leo? Wananchi watani zako wamekubali kipigo hapa, ni kipigo cha tatu mfululizo. Wewe unadhani ni changamoto gani wanaipitia kama kikosi?
Kwa upande wa Yanga ni kipindi cha mpito. Siwezi nikaitoa mchezoni kutokana na kipindi cha mpito walichopitia. Yanga bado iko vizuri. Kikubwa zaidi kwamba wakae waangalie kwamba wapi kwenye makosa. Benchi la ufundi limeingia jipya, wampe kocha nafasi, wampe muda aendelee kutengeneza timu, aangalie mazingira jinsi yalivyo. Wala hakuna kwamba kusema eti mechi ya kwanza tu tuanze kumhukumu, japo kiupande mwingine kutokana na group stages zilizoanza kupata matokeo nyumbani ndio jambo la msingi, ila kupoteza mechi kusiwavunje moyo, waendelee kupambana, nafasi bado ipo. Mimi nina imani nao.
Kiufundi ukiangalia Young Africans, unaona wana nafasi ya kufikia malengo yao ya kufika angalau hatua ya robo finali msimu?
Kila kitu kinawezekana brother, hakuna kinachoshindikana, kikubwa ni kujituma tu. Leo kutokana na matokeo yaliyojitokeza hapo, tusimkatie tamaa Yanga. Kikubwa zaidi aendelee kupambana, umeona? Aendelee kupambana. Baada ya kupambana, kikubwa zaidi waangalie kwamba wafocus kutokana na mechi inayofuata. Baada ya mechi waangalie nini watakachovuna.
Bwana, kesho ni Simba na Bravos, panapo matarajiwa. Nini unakitarajia kwenye kikosi chako?
Cha kwanza kama nilivyoongea mwanzo, cha kwanza natarajia ushindi. Umeona? Cha kwanza natarajia ushindi kwa timu yangu. Hicho ndo cha kwanza. Cha pili kwamba matokeo ya aina yoyote yatakayojitokeza uwanjani, yakiwa ya furaha nitafurahi, yakiwa ya huzuni nitahuzunika, na pia sitoikatia tamaa timu yangu kwa sababu ndio timu yangu pendwa.
Bwana, shukrani.
Asante sana.
Pacome wa MCHONGO.
Yes.
Bwana, poleni.
Asante sana, ndio mchezo wa mpira, kuna matokeo yote. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba leo kwa sababu ndio tumeanza, tumekuwa kama tunachemsha vichwa vya mbuzi havi hivi. Sasa hivi kila tunapoenda tunapata changamoto ya kutokupata matokeo mazuri. Nafikiri kuna haja ya kujitathmini na kuipanga vizuri timu yetu. Timu inacheza vizuri, wachezaji wana uwezo mzuri wa kumiliki mpira, lakini hatupati matokeo. Kwa hiyo kuna jambo bado la kuendelea kujiuliza. Kocha mpya aliyokuja ana kazi ya kuipanga tena timu vizuri. Timu sio mbaya, lakini katika mchezo wa mpira kuna kipindi ambacho tunapata matokeo ambayo sio mazuri. Basi ndio maisha ya mpira. Sisi ambao tunaipenda Yanga bado tunaendelea kuipenda Yanga na tutaendelea kufurahia kuangalia mechi za Yanga. Kesho tumwangalie mtani naye atakuja atafanya nini. Sisi tunamuombea mabaya tena mtani na yeye, ili tuwe wote katika hali moja.
Huu ni uwakilishi wa kimataifa, unajipambanua kama mzalendo, ukiwaombea mtani apoteze uone kwamba unatoka kwenye ule uhalisia.
Katika utani wa jadi kuna hali ya utani, lakini katika uhalisia wa uzalendo basi ni kweli unachokiongea ni kwamba tunatamani timu zetu ziendelee kuwa zinaenda mbele ili ziweze zika nini. Hii ni katika utani tu, kwa sababu unajua yule ni mtani wetu, lazima tumtanie tanie kidogo. Tumuombe basi ashinde, tuseme hivyo.
Bwana, shukrani.
Nashukuru sana.
Bwana, hao ni mashabiki wa Young Africans.
Unamalizaje mwaka kinyonge? Cheza sasa kindege cha Paisha Pesa, ushinde zawadi kemkem. Kila siku kuna simu janja aka smartphone, smart TV kila wiki na zawadi nyingine kibao. Ukija kwenye maokoto sasa, ushindi wa kawaida ni hadi milioni 25 kila siku, na weekend tunatoa shilingi milioni 5, huku bonus, free bets na rain aka mvua zikimwagika kila saa. Vyote hivi unavipata kwa shilingi 100 tu. Tembelea sasa www.paishapesa.co.tz. Weka pesa na cheza mara nyingi zaidi ushinde. Kumbuka ni shilingi 100 tu inakupa zawadi kibao. Kwa maelezo zaidi tupigie 0748770460 au tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook @PaishaPesa.